Ripoti ya watia hatiani watumishi kifo cha mjamzito huko Handeni, habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili.
Ripoti imetoka.
Ripoti imetoka bana, na hii ripoti hapa hapa bila shaka nana tutakuwa nayo bila shaka eh?
Ishatoka ile. Ndio.
Yes.
Ndio, kwa hiyo tutaitazamia kwa undani zaidi. Tuhuma za udhalilishaji, wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul. CCM yatia neno, habari ipo ukurasa wake wa 5. Ni Mwananchi Tanzania ndicho lilichoandika.
Sasa jana palikuwa panatokea mambo mengi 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 mengi, lakini vile vile kuna mengine ambayo yalikuwa yanazushwa.
Naam.
Kuna taarifa zilikuwa zinadai kwamba Gekul alikamatwa akiwa anatorokea Kenya.
Ndio.
Lakini jeshi la polisi lenyewe limekanusha kwamba si kweli kwamba alikuwa anatorokea Kenya. Lakini kitu kingine jana kuna video ambayo imepakiwa katika mtandao ambayo hii video nadhani kwa waliotuma sasa inaonekana kwamba imetumwa na upande wa Gekul. Lakini ile video kwa kuto kufahamu inamwonyesha mtu nusu, yani kipaspoti fulani cha kuanzia kiunoni hapa.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo ukiangalia haraka haraka. Lakini kumbe ukiifungua ile video yote inaonyesha yule dogo amevuliwa, ameshushwa suruali na nguo yake ya ndani kabisa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ile ni moja kati ya video ambayo imeibua pia mjadala mkubwa sana kwamba sasa kumbe ilikuwa hivi, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa nini?
Inayomtia matatani.
Kwa sababu kinachosemwa ni huenda ile video ilitumwa ili kuweza kumsafisha mheshimiwa.
Mheshimiwa, ndio.
Lakini kumbe sasa kilichotokea ile video imeonyesha uhalisia kwamba kumbe kweli dogo atakuwa alifanyiwa ukatili.
Uhalisia, alifanyiwa. Ndio.
Unajua hata kama ingekuwa hajafanyiwa kitendo ambacho kinatajwa kwamba alifanyiwa, lakini kile kitendo tu cha kumvua nguo yake pale ukatili.
Ni shida, ni shida. Ni ukatili kama ukatili mwingine.
Yes, unaelewa vizuri, eh? Kwa hiyo wanasheria wake wakawa wamesema na wakawa wameomba watu waache basi kuposti zile video, kwa sababu inawezekana labda watu hawaposti kwa nia mbaya, ila wanajaribu kuexpose kitu ambacho kilitokea kilikuwa ni kitu gani.
Ndio.
Lakini mwanasheria akajaribu kuzungumza pia kwamba hizo video badala yake mtutumie mawakili badala ya kuzipakia kwenye mtandao, kwa sababu ile hali bado inaendelea kumfanya kuweka katika mazingira magumu yule kijana.
Ndio.
Unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo viongozi baadhi pia wenye wanaotoka katika vyama vya upinzani waliposti posti sana ile video.
Kabisa, ya.
Lakini mimi kwa upande wangu haikuwa sawa. Kwa viongozi kuiposti pia ile video haikuwa sawa.
Na mitandao unajua inahifadhi.
Inahifadhi, itadumu ile.
Kwa sababu kinachotokea viongozi hao pia na waliowahi kuwa viongozi pia walikuwa wanajaribu kupigilia msumari pale kwamba unadhani unaweka mambo sawa, kumbe unaharibu.
Unaharibu,
Kwa hiyo sasa kilichotokea ile video ilisambaa sana kwa sababu watu walikuwa wanataka sasa waone kumbe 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 kumbe, unaelewa?
Unaharibu, ndio. Nini kilijiri hapo?
Kwa hiyo kuna namna ambayo viongozi mimi sikudhani kama walikuwa na haja ya kuiposti ile video.
Ndio.
Kwa sababu pia wao walitakiwa kuangalia mbele zaidi kwamba hii itakuwa ina madhara gani kwa kijana.
Kabisa.
Ingawaje tunazungumza ili kusaidia, lakini kwa namna moja ama nyingine ilitakiwa iangaliwe kwa kijana itakuwa ina madhara gani, kwa sababu babake kama mtakumbuka alizungumza kwamba hata kwa mazingira ambayo yupo sasa hivi kijana ni anajiinamia tu, mtu anaonekana ni mtu wa mawazo muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa akiona pia kile kinachoendelea katika mitandao bado kitaendelea.
Ataathirika zaidi kisaikolojia.
Yes, na unajua kinachotokea ni kwamba anapostiwa kama alivyo. Kwa hiyo nadhani viongozi pia wana namna, hata kama kunakuwa kuna namna ya kulitetea jambo, lakini kuna namna ya kuangalia pia upande wa pili matokeo yake ni yapi.
Ndio.
Hakika. Hili Mwananchi.